Karibu kwenye habari za Pendo TV zikisomwa nami Laban Shikokoti, naye mkalimani wa ishara akiwa ni Christine Nyaribo. Habari kamili. Maafisa wa elimu Evans Odhiambo pamoja na Mathias Tuma wameitaka serikali kupitia idara ya masomo kuangazia na nafasi ya mtoto mlemavu katika shule za humu nchini wakati inapopanga makadirio ya bajeti.
Hii project ni imekuja kuhamasisha watu kuhusu mambo ya inclusive education katika mataifa tatu hapa Afrika, moja ikiwa ni Kenya, Malawi na Tanzania. And the purpose for this project is to be able to evaluate the policies that exist on inclusive education in these countries na kuangalia ni wapi kuna changamoto katika implementation za hizi policies. Na mojawapo ya msingi wa huu project pia ni kuzungumza na serikali iweze kuongeza ile kadirio ya budgets allocated to inclusive education. Tunaufahamu kwamba katika especially hapa Kenya.
Na tukisonga mbele ni kwamba wanasiasa kutoka kaunti ya Bungoma sasa wametakiwa kujitenga na ahadi hewa na badala yake kujikita katika masuala na manifesto ambazo zinawasaidia wenyeji wa Bungoma. Haya ni kwa mujibu wa kongamano la kidini ambalo limefanyika katika eneo hilo la Bungoma, huku viongozi wa kidini wakitaka wanasiasa hao kuangazia amani wakati wanapohudhuria mikutano katika makanisa na hata kwenye siasa.
Naitwa Sheikh Kasim Simiyu Werunga ambaye ni mwenyekiti wa Supreme Council Bungoma County. Kongamano hili ni kwa ajili ya amani na kwa ajili ya hii uchaguzi ambao tunaenda kufanya. So maombi yetu kwa wananchi na wale wanasiasa ambao wamejitokeza, tunaomba kwamba kampeni zao ziwe zenye amani, na sisi katika misikiti na ndugu zetu katika makanisa tuendelee kupreach amani ili within this period tuwe na amani, na after hii period ya uchaguzi pia tuwe na amani. Alafu jambo muhimu ambalo ningependa kuambia wale wenye kusimama kura ni kwamba wazingatie yale maagizo ambayo wanapeana wakati wanaomba kura, waone kwamba wanayatimiza, kwa shauri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu hupenda yule mtu ambaye anatimiza yale ambayo ameambia watu ama amepromise. Yaani kwa Mungu promise ni kitu muhimu sana. Nchi yetu imepita kwa masumbuko mengi sana, na tunaomba kwamba this time round Wakenya kwa ujumla wachague viongozi watakaobadilisha Kenya yetu iwe Kenya mzuri.
It is our prayer that as Bungoma County we are preaching peace, and especially as churches, especially as the clergy. At times we also take sides as the clergy and we become so vocal. And you see, as one of the aspirants said, peace begins with ourselves. If all aspirants are going to preach peace, I'm sure their members are also going to preach peace. But if at all you're going to confront others, even our members will back us in confronting others. So it is our prayer, it is our plea as NCCK Bungoma County that wherever we go, let us preach.
The citizens came up with a manifesto that covers their interests and aspirations that they expect their leaders to fulfill during their tenure after being elected in 2022. And those areas cover the areas of health, education, security, and involvement of youths. There were various issues that were presented as a demand by the communities of Bungoma. And we are expecting that those who committed themselves both to the manifesto as political leaders, as well as the charter that we offered as
Na tukiachana na hayo ni kwamba mtaala mpya nchini CBC unaendelea kupigia upato. Hii ni baada ya viongozi kutoka maeneo ya kati ya nchi Kuwataka Wakenya kukumbatia mtaala huo wakisema kwamba unawapa vijana uwezo wa kubuni ajira katika karne hii ya 21.
Embarked on a mission of course correction to transition from a colonial education system that prepared learners for servitude to one that gave them tools to lead a newly independent nation. In 1985, we made yet another monumental shift by transitioning from the 7-4-2-3 system into the 8-4-4 system. But with time, the 8-4-4 curriculum became inconsistent with the aspirations of our growing nation, particularly because of its overloaded curriculum and its focus on rote learning and the passing of examinations as ultimate goal of the system. As we begin re-engineering it, we had to return to the fundamental philosophy of education, that is, citizens do not fail systems, but systems fail them. And if the systems are inconsistent with the aspiration of the people, they must be changed.
Na tukiachana na hayo ni kwamba serikali ilipata fursa ya kuonyesha hatua ilizopiga kimiundo msingi na hata kujenga vituo vya kuvutia watalii kama anavyoeleza mwanahabari wetu Valentine.
Tangu kujinyakulia uhuru mnamo 1963, kwa mara ya kwanza Kenya imepata fursa ya kuonyesha hatua za kimiundo msingi za aina yake. Hapa ikiwa ni bustani ya Uhuru ambayo ilitumika kama eneo la mateka katika enzi za ukoloni. Makavazi haya yataelezea historia ya kale, kisasa na hata historia ijayo. Rais Kenyatta afungua rasmi bustani hiyo. Kuna mijengo tofauti inayoashiria historia ya kila namna kutoka maeneo tofauti humu nchini kuashiria mila na desturi za kabila tofauti. Rais Kenyatta aliwasha mwenge utakaowaka milele. Na iligharimu muda wa miezi 21 kukamilisha ujenzi wa bustani hiyo ya Uhuru na kuiweka kwenye ramani ya kimataifa. Lokonyanwa Valentine, Pendo TV.
Na mpenzi mtazamaji, napunga hewa nikirejea narejea na habari za kimataifa pamoja na za spoti. Usiondoke.
Mteja, karibu kwenye duka letu la Ebeneza Electronics. At Ebeneza Electronics tunauza bidhaa mbalimbali kama vile TVs, speakers aina mbalimbali, woofers, amplifiers, microphone, stands na aina tofauti ya ala za muziki. Vilevile tunauza DStv, Zuku, StarTimes, cherehani, microphones, blow dryers, cookers, glass tables, solars, handbags, vest, kangas na bidhaa mbalimbali za electronics. Ebeneza Electronics tunapatikana Mululu, Canon Award Street. Kwa mengi zaidi tupigie leo simu kwa nambari 0722476778. Ebeneza Electronics, get all under one roof.
Karibu tena. Marekani inapanga kusambaza ala za kivita hadi nchi ya Ukraine kusaidia taifa hilo kupambana na Urusi.
5 counter-artillery radars, 2 air surveillance radars, 1,000 additional Javelins and 50 command launch units, 6,000 anti-armor weapons, 15,000 155 millimeter artillery rounds, 4 Mi-17 helicopters, 15 tactical vehicles, and spare parts and equipment.
The Ukrainians have given us assurances that they will not use these systems against targets on Russian territory. There is a strong trust bond between Ukraine and the United States, as well as with our allies and partners.
I'd also say that throughout this aggression, indeed even before, President Biden was very clear with President Putin about what the United States would do if Russia proceeded with its aggression, including continuing to provide security assistance that Ukraine needs to defend itself against the Russian aggression.
Na kwenye spoti ni kwamba wachezaji wa timu ya Shianda ambayo ni timu ya netiboli wamewataka viongozi na hata serikali ya kaunti kutoka eneo hilo la Mumias kuwasaidia ama kufadhili timu ndogo katika eneo hilo ili kuzuia vijana kujihusisha na tabia hasi kama vile sakata za wizi.
Kwa majina niite Kevin Caleb Wamatsi, na hii ni Shianda Volleyball Club ambayo tumeanzisha. Hii tumeanzisha juu tunataka tulete vijana pamoja na tuweze kuinua vipawa zetu kama sisi wanarika wa hapa. Na sisi kama Shianda Volleyball Club tungeomba Mheshimiwa David Wamatsi kama anatusikia atuweze kutusupport, because ukiangalia hapa hatuna uniforms na pia mipira tuko nayo less. Yenye hata tukisema tukianza training tunatumia mpira mmoja. Kama sisi Shianda Volleyball Club kwa tunaomba tu kama tunaweza saidiwa, akuje hapa mwenyewe atusaidie. Ni hivyo tu. Na pia akitusaidia sisi wote tutafurahia. Ni hiyo tu.
Asante. Kwa majina ni Saidi Mumali. Hii mimi ni mchezaji mmoja wapo wa hii timu, na hii timu si ati ni ile tu ya kuangalia tu hivi, kwa sababu najua kama Mumias East hizi game najua most of the time wameignore hizi game zetu, wanaonelea tu football peke yake. Na mimi naonanga hata huko kwa Nandi huko hizi ndio mpira zinachezwa huko sana sana. So tulikuwa tunaomba hata waheshimiwa wa Mumias East pia waangalie mpira kama hizi zote, na wasibase tu kwa mpira moja kama football. Unajua most of the time hizi game zetu ndo zinaenda international games. Football wanaachwa sana, ndio ukiangalia hata Harambee Stars haendangi World Cup. Lakini zetu wanapeleka wachezaji wengine kwa maklabu zingine huko ng'ambo. So unaona kama hiyo sasa ndio inatusumbua hapa sana.
Labda tu tutueleze kwa majina tu kiufupi, alafu kisha utuambie zile kando na zile changamoto ambazo ameweza kutaja, ni zipi ambazo mnapitia, na vile vile wito wako ni upi kwa timu hii kwa jumla? Ni mambo yapi ambayo mmeweza kufanya kama timu ya huu mchezo, na vile vile ni mchezo upi ambao mnafikiria kwamba hivi karibuni mtakuwa nao na kuna matumaini yapi kutokana na huu mchezo?
Kwa majina ni Ibrahim Lami, ni member wa hii team Shianda Volleyball Club, na tuko na changamoto mingi sana kama si youth wa Mumias East kwa hii mchezo wa volleyball. Ya kwanza tungeomba finance watusaidie hapo, kwa sababu si wenyewe tuko chini sana sana, mipira hatuna, hatuna vitu mingi sana hapa kwa hii uwanja.
Kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Masoso Edwin, mojawapo wa wachezaji wa Shianda Club Volleyball Team. Mimi ningeomba wabunge wetu wale ambao wanawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mumias Mashariki. Changamoto yetu kubwa sana ni mipira, neti pamoja na vifaa za kuchezea kama vile viatu na kneecaps. Jambo la pili, unavyotuangalia sisi ni wanarika, na hili rika ndilo lenye limesahaulika katika jamii sana. So ningependa sana wabunge watuangalie na watujalie. Kitu kingine ni sisi wengi wetu tumemaliza form 4s. Sasa tumeonelea badala ya kujiingiza kwa shughuli za kama vile unywaji wa pombe na mihadarati, tujiingize katika mipira, na wabunge nao wanaonelea jambo hilo, wanalipa mgongo. So tungeomba wabunge tafadhali watusaidie sisi kama Shianda All Stars, tusaidie mipira pamoja na vitu vya kuchezea, tuwe hapa KMTC. Nashukuru, asante.
Na huo ndio mwisho wa habari za Pendo TV zikisomwa nami Laban Shikokoti. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Christine Nyaribo. Kwa wote waliofanikisha habari hizi na kutakia wakati mwema, kwa heri.